Wakati wote ambao Hana alikuwa analia, si kwamba Mungu alikuwa hamuoni. Kipindi cha kale, kipindi cha Agano la Kale, kuhani alikuwa anatakiwa kusimama ni kuhani huyu, na Eli alikuwa ni kuhani kwa ile madhabahu. Kwa hiyo isingewezekana Samueli amekusudiwa katika ulimwengu wa roho kuja kuwa kuhani, asaliwe wakati wa kipindi cha Eli. Ilikuwa inasubiriwa Eli nguvu zake ziishe za kuhudumu kwenye madhabahu, alafu Samueli aje. Kwa sababu alipokuja alipesi nafasi ya kukaa madhabahu. Ndio maana anasema akatoa nadhiri akampeleka kufanya kazi za madhabahu. Kwa hiyo alikuwa anasubiria majira ya Eli atakapoisha, Samueli afanyaje? Azaliwe. Kuna wakati Mungu sio kwamba hakuoni, anasubiria majira ya kwako yafike ili apate kukutosheleza. Wewe unapokuwa unalia, unaangalia vitu vingine, hautaki kujiwazia mabaya kwenye huo wakati. Mungu anakuwazia yaliyo mema, anasema subiri mwanangu, wakati wako haujafika. Wakati ukifika, mimi ni Mungu ambaye ninafungua matumbo yaliyotasa, nitakupa mtoto naye atahudumu madhabahuni. Na wakati ulipofika Samueli alizaliwa, na hata kwako ndivyo itakavyokuwa. Wakati ambao unaomba bado hujapata, usijiwazie yaliyo mabaya. Mungu anajua huyu ameniomba 30,000 sasa hivi, nikimpa mtaa mzima watajua. Anaelewa. Yaani utakutana na mtu anakuja kwenye madhabahu ya Bwana, Baba Mungu, naomba gari, kwa sababu ule mtaa wananionea sana, wananimwagia maji na magari yao, naomba gari na mimi nikawamwagie maji. Mungu hakupi gari, hakupi. Inategemea na kwamba kuna vitu vimefungamanishwa kwenye majira ya nyakati, kwenye ule wakati wa kusubiri. Usijiwazie yaliyo mabaya, usijiwazie vibaya. Mungu bado anakupenda. Yaani maadamu unavuta pumzi yake, bado ana mpango na wewe. Maadamu unatumia pumzi yako, Mungu bado ana sababu na wewe, bado hajamalizana na wewe. Mungu bado anakupenda kwenye hayo hayo mazingira unayopitia. Anatamani kwenye hayo mazingira uinuke kishujaa, umwambie Mungu, hata kama ninapita kwenye mazingira magumu, mimi nimeweka agano na wewe, sitakuacha. Mimi nimeweka agano na wewe, nitakusubiri kwa saburi, nitakaa kwa kusubiri. Kama Ayubu aliweza kusubiri, mimi nami naweza kusubiri, hata kama kuna vitu vitapotea. Wewe Mungu ni Mungu urejeshaye. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kusubiri tu, wakati wa kusubiri. Sasa kuna watu wengine vijana wako kama mimi hapa, niliwahi kupita kwa hiyo moment. Mimi na mdogo wangu tulipishana miaka 5. Kwa hiyo mimi nikiwa TIA, yeye amefika wakati wa kuingia chuo, alikuja kusoma hapo UDSM. Wakati umefika wa kuja yeye shule, nyumbani hali ni mbaya. Wao wakatuita wawili nyumbani, wakasema kati ya wewe na wewe nani aendelee na shule? Sisi tuna uwezo wa kumlipia ada mtu, na mimi nimekuja chuo sina hata mkopo. Mdogo wangu naye anaenda chuo hana hata mkopo. Semista kwanza ameingia hana hata mkopo. Kwa hiyo mimi ndio kuambia ngoja basi huyu mdogo wangu aendelee. Kwa hiyo akaanza kusoma pale UDSM. Kwenye kile kipindi ambacho nasubiria, akapiga simu, vipi huko jamani? Na mimi narudi lini chuo? Vipi huko jamani? Nilianza kuwachukia wazazi isivyo kawaida. Nilianza kuwachukia. Kuna wakati mwingine hata wakitaka kutumia hela, wakitumia hela matumizi, yaani nilikuwa mjinga nairudisha.